Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes.
Katika wiki nzima nimekuwa nazungumza kwa habari ya namna ya kushughulika na mazuio ya kiuchumi
Over the whole week, I've been talking about how to deal with these economic stop orders
yanayosababishwa na roho za miungu.
that are caused by God's spirit, spirit of God.
Na kama umefuatilia mafundisho haya,
And if you've been following this teaching,
kuna maeneo kama matatu ya muhimu ambayo Bwana ametupa kuyaelewa na natamani ukumbuke ili tunachoenda kushughulikia ukielewe.
there are like three important areas that God has given us to understand. I want us to do them, to recover them, to understand.
Jambo la kwanza nataka usisahau ya kwamba kuokoka na kubaki kawaida si kitu cha kawaida.
One thing I want to know that being born again and remain ordinary, that's not usual.
Usije ukasahau hicho.
Don't forget that.
Maisha ya wokovu ni maisha ya kubadilishwa.
The life of salvation, the life of transformation,
Ni maisha ya viwango hata viwango. Na jambo la pili ambalo sitaki usahau,
are you remaining the same? And the second point I don't want you to forget.
nataka ukumbuke ya kwamba madhabahu za miungu ama miungu inafanya vita kwenye maeneo makuu matatu.
I want you to understand that the altar of God, they perform wars in three main areas.
Eneo la kwanza ni eneo la ibada.
The first area is the area of worship.
Wako watu ambao wanatamani kwenda viwango vya juu katika ibada zao
There are people who desire to go to high dimensions in their worship
na kutembea sawasawa na Mungu anavyotaka, lakini wana zuio la kimiungu katika eneo la ibada.
and to move according to the will of God. But they have a stop order from God in the area of worship.
Wanatamani kumpendeza Mungu, wanatamani wayafanye yale Mungu anayotaka afanye, lakini wanashangaa kuna kitu kinawazuia.
They desire to please God. They wish to do what God wants them to do. But they are surprised something is stopping them.
Saa zingine inaweza kuwa ni mtumishi na unajiuliza nini kinanizuia kutembea na kiwango ninachokitaka.
You might be a minister and you are asking yourself, what is stopping me from moving the dimensions that I want?
Vita za miungu zinaweka zuio la kiibada.
War of God. They put a stop order in terms of worship.
Eneo la pili ambalo miungu inafanya vita
The second area that God perform wars in the area of faith.
ni eneo la kiimani. Kama si kukuzuia usiamini kabisa,
If not to stop you, not to believe at all,
itakusababisha uamini vitu ambavyo vinafanana na kule ulipotoka.
it will cause you to believe in things that are similar to where you are from.
Kuna watu wana imani ambazo hakika yake hazifungamanishi na Kristo.
Some people have faith, surely they are not connected with Jesus.
Nilikwambia ya kwamba kuna wengine ambao shetani anajua ya kwamba hamwezi kwenda kuagua, lakini amewapa style fulani ya uaguzi.
I told you before, some of you Satan, no, you cannot go to divination, but has given you in certain area that you can be.
Anajua ukipewa hirizi ya mavi ya mbuzi huwezi kutembea naye,
You know that you can be given an amulet of who got droppings, you cannot work with it.
lakini hakika yake kuna kitu amekupa kinachofanania cha kiroho chenye asili ile ile ya miungu.
But surely he has given you something which is similar to spiritual something in the same origin from God.
Kuna vitu vinafanywa sasa hivi kwenye kanisa,
There are things performed now in the church.
hata watu ambao hawamjui Yesu wanasema huu ni uchawi,
Even if people don't believe in Jesus, they say this is witchcraft.
huu ni ushirikina.
This is superstition.
Maeneo ambayo yalitakiwa viringe vya kichawi ndio makanisa sasa.
The areas supposed to be shrines are now churches.
Na watu wanaofurahia maeneo kama hayo, ukifuatilia kwa kina utagundua wana asili ya miungu ndani yake.
And if people go in those areas, you follow closely, you should know they have origin of God inside of them.
Eneo la imani.
The area of faith.
Na eneo la tatu tukasema miungu inafanya vita eneo la uchumi.
And the third area, I said gods perform wars in the area of finances.
Haya ni maeneo matatu ambayo roho za miungu zinashambulia.
Life.
Jambo la tatu ambalo sitaki ulisahau ni kwamba ukimuona shetani anashambulia mahali,
The third I don't like you to forget is that when you see Satan attacking in a spot,
usije ukafikiri anaonea.
don't think that is oppressing.
Shetani anafanya kazi kihalali.
Satan operates legally.
Kabla hajakupata anatafuta uhalali wa kukupata.
Before he accesses you, he's looking for legality to access you.
Tukaona njia kama tano ambazo zinampa shetani uhalali kwenye maisha ya watu.
And before we saw like 5 areas in which Satan gets legal right to attack you.
Shetani hajawahi kumuonea mwanadamu,
Satan has never oppressed any person, especially the ones born again.
hasa wewe uliokoka. Kama shetani anaweza kuonea na umeokoka, basi msalaba hauna msaada kwako.
If Satan can oppress you and you are born again, then the cross of Jesus has got no value in your life.
Basi na baba yako naye hakuhurumii, hakupendi.
And maybe your father also is not having compassion with you.
Shetani tunamuona mara nyingi alikuwa anatafuta kumshambulia Ayubu,
We normally see Satan want to attack Job, but he never succeeded.
lakini hakuwahi kufanikiwa. Na hata Mungu alipomuuliza anasema ulimzunguka nyuma na mbele.
And he told God that God will surround him backward and forward.
Kila nilipotaka kumshambulia Ayubu sikuwa na uhalali,
Every time I want to attack Job, I had no legal rights.
lakini nipe nafasi nitafute uhalali wa kumshambulia uone kama atakukufuru.
Give me chance to have the legal right to attack him and see if he won't blaspheme you.
Akaenda akafanya yote aliyoyafanya.
He did all that he wanted to do.
If you see Satan operating in any angle,
Ukimwona shetani akifanya kazi katika eneo lolote,
you must know he operate legally.
lazima ujue kwamba anafanya kazi kihalali.
Na neno la Bwana nasema angalieni msimpe ibilisi nafasi
And the Lord says, see, you don't give devil chance.
aanze kukushambulia mpaka ametafuta nafasi.
He does not attack you until he has got a chance.
Na hahitaji nafasi pana sana, anahitaji nafasi ndogo.
And does not need a very wide chance. In the slim chance,
Nafasi ndogo inafanikiwa kukusababishia maangamivu makubwa.
very small chance can cause you a great fall.
Tukaona kuna njia nyingi zinazompa shetani uhalali.
And so there are many ways in which give certain legal rights.
Ikiwa unaishi maisha ya kutokumtii Mungu, shetani ana uhalali wa kukufanya chochote.
If you live the life of not obedient to God, God has legal right to do whatever.
Shetani ana uhalali wa kukufanya chochote.
Satan has legal right to do anything to you.
If you are living a sinful life,
Kama ukiishi maisha ya dhambi,
Satan has all legal right to torment your life.
shetani ana uhalali wote wa kutumia maisha yako.
Tukaona namba mbili, kukosa maarifa.
And so second, missing knowledge.
If you are ignorant, you are already a victim.
Kama hauna maarifa, tayari wewe ni muhanga.
Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
The Bible says, my people are perishing for lack of knowledge.
As long as you are ignorant, Satan has all legal right to torment your life.
Tu kwa vile huna maarifa, shetani ana uhalali wote wa kuharibu maisha yako.
Na ndio maana lazima utafute kumjua Mungu.
You have to seek to know God.
Na unapojaribu kutaka kumjua Mungu, Mungu ndo anajua kiwango cha wewe cha kumjua cha wakati huo.
And when you want to seek to know God,
Usilazimishe kwenda zaidi ya yeye anavyotaka. Watu wengi mmefrustrate kwa sababu hamjui ya kwamba there is a limitation. Who control the limitation of knowing God is God himself. You can never know him beyond his limit.
hauwezi kumjua zaidi ya mipaka yake.
Yeye ndo anaamua ajifunue kwako mpaka wapi, na anajua kwa kiwango hicho atakachojifunua kwako, you have ability and capacity to know it.
Is the one deciding. He knows that by that dimension that you know him, you have the capability so as to present everything.
Miaka fulani Mungu alikuwa ananipa mafunuo makubwa,
Some years God gave me great revelations,
na kanisa ni changa,
and the church was still young.
na nilikuwa nayaleta jinsi yalivyo.
I brought them as they were.
Nikayogundua ya kwamba watu wanachanganyikiwa.
I came to know that people now got frustrated.
Kuanzia hapo Mungu akanifundisha, si kila anachonifundisha ni cha kwenda kufundisha wakati huo huo.
From that moment, God taught me. Not everything he teaches me should be taught on the same day.
Yako mafundisho ambayo Yesu amenifundisha sijawahi fundisha.
There are teaching Jesus taught me, I've never taught them.
Kwa sababu nikaja kugundua ya kwamba kuna vitu utawaimpose watu, watakuangalia na wameshachanganyikiwa.
Because I saw that there are things you put into people, they look at you, they are confused.
Na wewe kama mchungaji huwezi kuwa na darasa moja na washirika. Sasa ukilinganisha washirika waende darasa moja na wewe, umewaua tayari.
And if you're the pastor, you can't. Now, if you want members to attend the same class with you, you have killed them altogether.
Kama ilivyo pia mwanafunzi hawezi kumfundisha mwalimu.
That it is the student can't teach the teacher.
Kwa hiyo kuna vitu Mungu anaweza akasema,
So there are things God can say,
na ndio maana Biblia inasema mambo yaliyofichwa ni ya Mungu,
and that's written, the things hidden are God's, but they are revealed, they belong to us and to our children.
yakifunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Maana yake ni nini?
What does it mean?
God knows the limitation of you to know him.
Mungu anajua kiwango chako cha kumjua yeye.
Ukishamasa kiwango hicho anakupeleka kiwango kingine.
When you master that level, it takes you to another level.
Ni sawa na mtu ambaye haisiye nabii lakini anataka ajue vitu vya kinabii.
It's like a person who's not a prophet but want to know things of the prophets.
Na kuambia utakuwa zumbukuku.
I'm telling you, you're going to be a zumbukuku.
Maarifa, kukosa maarifa.
Lacking knowledge.
Tukasema pia shetani anaweza kupata uhalali wa kukuonea.
But you said, oh, Satan can get legal rights to attack you.
Si tu kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu ya kuzungukwa na watu wasio sahihi.
Not just for lacking knowledge. Because of being surrounded by wrong people.
Hakuna namna shetani atakupata mpaka amekuwekea mtu wa karibu ambaye ni lango la uharibifu.
There is no way Satan can have access to you unless he's planted someone close to you with the gate of destruction.
Kungekuwa hakuna namna Yesu Kristo anapatikana
There is no way Jesus could be found to go to the cross until Judas was chosen.
ili aende msalabani mpaka Yuda alipochaguliwa. Yuda alikuwa pale kwa kazi maalum, sio ya kutunza sadaka, ni ya wakati wa kumuuza Yesu.
Judas was there for a special mission, not to keep the offerings, for the time to sell Jesus.
Na ndio maana Yesu anamwambia wakati wako umefika, fanya yale uliotumwa kufanya.
Jesus told him, your time is come. Do all that you were sent to do.
Kuna watu wamepandwa kwenye maisha yako, kama si Mungu amewaleta, ni shetani amewaleta kwa wakati maalum.
Some people planted in your life. If not God brought them, if Satan brought them at the appointed time.
Hao ndio watakao kucheka kesho, hao ndio watakaofanya vita nawe kesho, hao ndio shetani atakaowatumia kukuaibisha kila mahali.
These are the ones who are going to laugh you tomorrow. They will fight against you tomorrow. Satan will use these people to shame you everywhere.
Kwa nini?
Why?
Wanawekwa.
Because they are established.
And don't forget, spiritual association provoke spiritual monitoring.
Usahau mahusiano ya kiroho inaamsha mafuatilizi ya kiroho.
If there are people Satan have been setting in your life,
Kama kuna watu ambao shetani ameweka katika maisha yako,
they are there just to monitor your life.
wako pale kwa ajili ya kufuatilia maisha yako.
Najua unielewi.
I don't understand me.
Hawakujua Yesu alipo mpaka Yuda alipowaonyesha alipo.
They never knew where Jesus was until Judas showed them.
Akawaambia tuendeni niwaonyeshe.
He told them, let's go and show you.
Yesu pale Gethsemane alienda kwa siri na wanafunzi wake wachache.
At Gethsemane, Jesus went there secretly with his disciples, and Judas was there.
Na Yuda naye alikuwepo. There is no way out they can trace Jesus where he is.
Hakuna namna ungeweza kumfahamu Yesu yuko wapi
It's until Judah give them the roadmap.
mpaka Yuda alipowapa ramani nzima.
Mungu akuepushe na watu wabaya katika jina la Yesu.
God shall keep you away from bad people in the name of Jesus.
Na kama wewe ndio mbaya, Bwana uwe ubaya ndani yako. Nasema Mungu akuepushe na watu wabaya.
God avoid you from bad people.
Na kama wewe ndani yako kuna ubaya, Bwana akuepushe na ubaya huo.
And if inside of there is wickedness, God should save you from that wickedness.
Tangu Yesu afe msalabani, hakuna mtu ana sifa ya kubeba wito wa Yuda.
From the moment Jesus died on the cross, no one qualified to take the mission of Judas.
If you find yourself you are Judah, it's a sign you decide to align with Satan.
Ukijikuta kama wewe ni Yuda, ni alama kwamba umeamua tu kujiunga na shetani.
Kazi ya Yuda iliishia msalabani.
The job of Judas ended at the cross.
We Yuda wa mchongo umetoka wapi?
Where are you coming from? You fake Judas.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kazi ya Yuda iliishia msalabani.
The job of Judas ended at the cross.
Na ndio maana unasikia dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma.
Some say the sin of Judas written by metallic pen.
Kwa nini unaenda kuharibu biashara za watu?
Why do you want to destroy some people's businesses?
Kwa nini unaenda kuharibu huduma za watu?
Why do you go destroy people's businesses?
Kwa nini unaenda kuharibu ndoa za watu?
Why destroy marriages?
Kwa nini unaenda kuharibu utumishi wa watu?
Why do you destroy ministries?
Umekueje Yuda wakati kazi ya Yuda ilishaisha?
How come you become Judas? When the mission of Judas ended, you are Judas who is a fake.
We ni Yuda wa mchongo. Kataa hiyo tabia.
Reject that kind of character.
Tukasema pia ili shetani apate uhalali wa kuonea,
And we said also, for Satan to have legal rights to oppress you, and how things are going to happen, will use what?
jambo jingine atakalotokea atatumia nini? Maagano.
He's going to use covenants.
Ni uhalali wa shetani kuwaonea watu,
That's a legality of Satan to oppress people.
na maagano yanadumu vizazi hata vizazi.
And the covenants, they prevail there generation generations.
Biblia hii ni matokeo ya maagano mawili,
The Bible is the result of two covenants.
Agano la Kale na Agano Jipya.
The Old Covenant and the New Testament.
Hakuna kilichofutwa.
Nothing has been wiped out.
Hata walipomfuata Yesu aliwaambia sijaja kuitangua hata nukta
Even when they went to Jesus, it was, I've not come to nullify even the iota of this book of law.
ya Torati hii. Anamaanisha Agano la Kale.
It meant that the Old Testament.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Wana wa Israeli au unaowaona sasa hivi, ingawa wamwamini Yesu Kristo, katika Agano Jipya they are far away from the new covenant.
The children of Israel, the people you see now, although they don't believe in Jesus Christ, in the New Testament wako mbali sana na Agano Jipya.
Lakini angalia kilichotokea ni nini?
But see what happened.
Kwa nini Mungu bado anawatetea ingawa wamemkataa Yesu?
Why God is still defending them, although they've denied Jesus Christ.
Netanyahu anamfananisha Yesu na mtu maarufu.
Netanyahu compares Jesus with a celebrity.
Anasema Yesu ana tofauti sijui na nani, nimesahau hilo jina.
Jesus is not different from some celebrities.
Anasema ni sawa na yule mtu aliyeshangiliwa tu.
He said Jesus just like someone who's been celebrated.
Lakini bado huyu Netanyahu tunaona ana Mungu anawasaidia, wana majeshi yanayoonekana na yasiyoonekana ya rohoni,
But still we see God is supporting them. They have armies, spiritual and physical.
kwa sababu ya maagano ambayo Mungu aliingia na Ibrahimu,
Because of covenant God entered with Abraham, Isaac, and Jacob.
Isaka na Yakobo. Kama yale maagano yao ni valid na ni agano la kale, na Yesu alishakufa msalabani akafufuka, vipi ya baba zako na babu zako?
If those covenants are valid in the Old Testament, and Jesus died on the cross, what about your covenants of your grandfathers?
Ibrahimu alipoambiwa na Mungu, toka kwenye nyumba ya baba yako uende Kanaani, katika nchi nitakayokuonyesha.
When Abraham was told, get thee out of your father's house to go to the land I show you.
Kumbe alipokuwa anaondoka baba yake hakumwacha, alimfuata nyuma.
When he left, the father never left him, he followed him.
It's not spiritual, physical.
Haikuwa ni kiroho, ni kimwili kabisa.
Na Mungu akaenda akamuua baba yake mbele ya safari.
And God went and killed his father later.
Pamoja na baba yake amekufa, bado akamwacha na Lutu.
Although the father died, still he left him with Lot.
Maana ya jina Lutu ni kizuizi.
The meaning of Lot is the obstacle.
Kwa hiyo Ibrahimu anajikuta anaendelea kutembea na Lutu, anaendeleza yale yale maagano ya baba zake.
So Abraham continued to walk with Lot, who perpetuated the same covenant of the father.
Anakuwa kizuizi kwenye huduma ya Ibrahimu,
It becomes a stopping block for Abraham ministry
kwa sababu anaendeleza ile ile madhabahu ya Ibrahimu, ya baba yake tena.
because it perpetuates the same altar of the father.
Mungu anachofanya ni nini?
What God does,
Anasababisha magomvi na vita katikati ya nyumba ya Ibrahimu.
it provokes war and conflict in the house of Abraham.
Halafu nini kinatokea?
And what happens next?
Mungu anamtenga Ibrahimu na Lutu.
God separates Abraham from Lot.
Haikuwa tu kirafiki, it was a altar separation.
It was not by friendship. Ilikuwa ni kutenganisha madhabahu.
Baada ya hapo ndipo Mungu anamwambia Ibrahimu, inuka uone.
After that, God telling Abraham, arise and see.
Nini kilikuwa kinamzuia asione?
What stopped him from seeing?
Amesimama na kizuizi asichokijua.
He stood with an obstacle that did not know.
Lakini tukasema kwa nini zuio la kiuchumi?
But say, why financial stop order?
Ni ili uishi katika fedhea.
So as to live under embarrassment.
Yaani wako watu ambao shetani amewapiga zuio la kiuchumi
Some people, Satan has attacked them with stop order finances so as to be ashamed.
ili uaibike. Lakini kuna watu, kwa nini zuio la kiuchumi?
But why financial stop order?
Ili kusababisha uikane na kuitupilia mbali imani.
To cause you to deny faith.
Yaani baada ya muda utasema yuko wapi Mungu aliyenisaidia?
After some time you ask yourself, where is God to help me?
Na huko tunapoenda zinainuka imani za uongo.
And where we are going, false beliefs are raising up.
Ndio unasikia na wengine wanakuambia ukachinje.
And some are telling, go and kill animals.
Wengine wanakuambia rudi kwenye babu zako. Hujasikia movement hiyo?
Some are telling you, God the source.
There is a movement. Unaambiwa rudi kwa babu zako.
You are told, go back to your grandfathers.
Unataka mali.
Do you want to get rich?
Wazungu wamekudanganya.
The Europeans have, but you are surprised.
Unashangaa shangaa hapo. Nenda kwa babu zako.
Go back to your fathers.
Wanaenda kwenye zile madhabahu, wanakuwa wainua roho za wafu.
They raise spirits of dead people.
Necromas. Wanasimama katika maisha namna hiyo wakifikiri ndicho Mungu anachotaka.
They stand that life thinking that's what God wants them to do.
Ikiwa uko hapo umewahi kuabudu makaburini,
If you are here, you once worshipped in cemetery.
you are a necroma man.
Wewe ni mtu wa kuinua roho za wafu.
Unainua wafu.
You raise the dead people.
Manake maisha yako yamefungamanishwa na wafu.
That means your life is connected with dead people.
Na hawa ndio watu wengi mara nyingi, na nimesema ukiona unaota ndoto za watu waliokufa, you just know there is a necromal altar in your family.
And I've said it always, when you see yourself dreaming about dead people, fahamu kwamba kuna madhabahu ya kuinua roho za wafu katika familia.
You must defeat that altar so you can go on.
Lazima uishinde madhabahu hiyo ili kwamba uendelee.
Na hauna siku nyingine ya kushinda. Usijipe kazi wakati Yesu amekuletea msaada leo.
And no other day, don't give yourself a job while Jesus is here.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Usiseme nitaenda kufunga. Unafunga nini tena?
Don't say, I'll go to fast. Why should you fast?
Tumeshafunga siku 10.
You fasted for 10 days.
Unachongoja ni nini?
What are you waiting for?
Wakati saa ya wokovu ni sasa.
Why the time salvation is now.
Wakati uliokubaliwa ni sasa.
The acceptable time is now.
Umeamka na asubuhi mapema ukaja hapa.
You woke up in the morning, you are here.
Lazima mizimu ikukimbie.
Then I bring my gun from you.
Lazima miungu ikukimbie.
Amen.
Lazima mapepo yakukimbie.
Amen.
Kwa nini zuio la kiuchumi?
Why financial stop order?
Ili uikane na kuiacha imani.
For you to deny your faith.
Tukasema sababu ya tatu, ili kuizuia ibada yako.
We say the third reason, to stop your worship.
Tukaangalia maeneo ambayo miungu hushambulia ili kuweka zuio la kiuchumi.
We looked at areas in which the space attacked to place financial stop order.
Eneo la kwanza tukasema ni zuio la kiufahamu,
The first area we say stop order about the mind.
likimaanisha moja, kufungwa ufahamu.
Meaning one, your mind is being tied.
Kwa tafsiri ipi?
Meaning what?
Huyu ni mtu ambaye anazuiwa kuona katika fikra.
This person who stopped to see in the mind.
Nikasema jana, kama unatumia macho ya haya tu kuona, you are still a blind man.
I said yesterday, if you are using these biological eyes to see, tayari wewe ni kipofu.
We bado ni kipofu.
You are still a blind person.
Watu wanaona zaidi ya haya macho unayoyaona,
People see beyond the biological eyes.
hata fikra zao, lakini kukwamishwa kwa wazo jipya.
Even they are thinking. But also to be placed a stop order about new thoughts.
Lakini pia Hofu inayofichwa katika ufahamu.
But also I said fear hidden in the mind.
Kama ni habari ya kufunga ufahamu, utajueje?
If it's about the mind being caged, how would you know that?
Utajueje? Sikiliza, kaa vizuri unisikilize.
Just sit upright, listen to me.
Nilisema nitafafanua tofauti kati ya ufahamu na akili.
I say I'm going to clarify the difference between understanding and intellect.
Si kila mwenye akili ana ufahamu.
Not every intellect person has got understanding.
Na ndio maana umewahi kukuta madaktari bingwa lakini ni walevi, mpaka wanalala kwenye makorongo.
And that's why you find those, that's why you see those specialist doctors, they are still drunkard and they sleep in gutters.
Wana akili
They have intellect, but they lack understanding.
lakini hawana ufahamu. Unaweza ukamkuta hata daktari wa chuo kikuu
You can find even a lecturer at university
ni mchafu kuliko wanafunzi anaowafundisha.
is so dirty than all the students is teaching.
Kuna tofauti ya kuwa na akili na kuwa na ufahamu.
There is a difference between being intelligent and having understanding.
Ndio maana shuleni ulipata GPA ya 5, asante.
That's why at school you got a high GPA, 4.5.
Lakini maisha yanakuonyesha kama una GPA yoyote.
But the life is showing you like you have no GPA.
Kwa nini?
Why?
Ufahamu umefungwa.
Because the understanding is caged.
Yaani mtu akiwa amefungwa ufahamu, huyu ndio mtu anaweza akaoa mke akalala naye kama dada mwaka mzima.
When a person has the mind is caged, this is the person who can marry, can sleep with us like a sister for the whole year.
Mtu akifungwa ufahamu,
When a person has the mind which is caged,
yani ni mtu ambaye anafanya vitu abnormal.
is a person doing things ambavyo si vya kawaida.
Ukimwangalia anaweza akaamka asubuhi
When you look at them, they can wake up in the morning, they can take bath, they can walk.
akaoga akatembea, lakini kwa kweli ukimtazama unashangaa, amekweje huyu msomi?
But surely when you look at the person, you are being shocked. How come like this in education? Is academician, the mind is tied.
Amefungwa ufahamu. Kuna tofauti ya akili na ufahamu.
There's a difference between intelligence and understanding.
Ufahamu ni matokeo tunayoyapata baada ya kugeuza akili.
Understanding is the result that we see after turning around the intelligence.
How do you utilize your brain? That's what we call understanding.
Namna gani unatumia ubongo wako, huo ndio uelewa.
Sasa shetani anaweza kuelewa kukuacha ukaelewa kabisa hivi,
So Satan won't allow you to understand this thing.
lakini ufahamu wako is completely not transformed.
But your understanding, hakika haujabadilishwa.
Sio kitu cha kawaida.
Is not common.
Mke wako anakulisha mwaka mzima.
Your wife is feeding you the whole year.
Ni kweli kuna matatizo.
Truly there are problems.
Afadhali akulishe hata akuone basi naona changamka.
Better if he feeds you and he sees at least you are taking action.
Ni jambo la ajabu sana.
It's so strange.
Mama anaenda kazini, unaangalia katuni.
A woman is going to work and you are at home watching cartoon.
Sir, you are not normal.
Hakika hauko sawa sawa.
You need one touch.
Unahitaji mguso mmoja.
Mtu mmoja akaniambia niombee evangelist.
One man told me, pray for me, evangelist.
Nikamuuliza shida ni nini?
I said, what's the problem?
Anasema mume wangu hataki kufanya kazi.
My husband does not like to work.
Mimi naenda kazini, anaangalia katuni.
I go to work, he's remaining at home watching Tom and Jerry.
Anajua katuni zote.
He knows all the cartoons.
Scooby-Doo, Tom and Jerry, zote.
Scooby-Doo, Tom and Jerry, all of them.
They are acting abnormal.
Wanafanya vitu ambavyo si vya kawaida.
Nataka nigusie kidogo ile eneo la ufahamu kwa sababu nililiacha kidogo
I won't touch this area of understanding because I kept it pending.
ili likusaidie mtoto wa Mungu.
For this to help you, the child of God.
Miungu hushambulia ufahamu, sio akili.
God's attack that understanding and not the intellect.
Andika hiyo kwa herufi kubwa.
Write that in capital letters.
Tofauti na akili ni tofauti ya ufahamu na akili ni nini?
What is the difference between understanding and intellect?
Ufahamu ni matokeo yapatikanayo katika akili njema.
Understanding is the outcome that is found from good intellect.
Matokeo ya akili ndio ufahamu.
The result of intellect is understanding.
Ukiwa na A zote shuleni,
If you have all A's in school,
wakati hizo A hatuzioni maishani mwako, maana yake hauna ufahamu.
why you don't see the A's in your life? That means you lack understanding.
Ulikuwa na akili. Wala kuna watu wengine utafikiri ni vinasa sauti, wanaweza kukariri,
Some people have the ability to cram things.
wanakunywa vyote, wanaingia kwenye mtihani, wanakitema hapo, wamemalizia hapo hapo.
They swallow everything.
That's the end of everything.
In the examination, they vomit everything.
Amen.
It ends there.
Ukikutana naye ana cheti GPA ya 5.
If you meet them, they have a certificate with the highest pass at university.
Kumbe alichofanya ni nini?
What he did was, he just crammed and gave it out.
Alikunywa akatema. But the mind, it was completely not transformed.
Lakini akili yake haikubadilishwa.
Miungu haiendi kuvuruga akili.
Ghosts don't go to frustrate that.
Unaelewa? Ikienda kuvuruga akili maana yake tayari huo ni kichaa physical.
If they frustrate the intellect, you become a mad person.
Unajua kuna saa zingine lazima ujue kutofautisha vichaa wenye makopo na vichaa ambao hawana makopo lakini ni vichaa.
Sometimes you have to differentiate the mad people working with the teens and those mad people working without the teens.
Inawezekana kabisa we ni kilema wa akili,
It's quite possible. You are Intellect disability. You have intellect disability.
Lakini unamshukuru Mungu, mimi sio kilema yoyote.
But you can say you don't have any physical disability.
Ufahamu ukifungwa, ndio unamuona mtu hata kama ni kanisani
When your understanding is tight, you see a person, even if in the church,
ana abnormal issues, abnormal issues.
ana maswala ambayo sio ya kawaida.
Miungu ikishafika mahali ikapiga akili yako,
When the ghosts come to attack your intellect,
sio ufahamu, ikipiga akili ni tafsiri ya wazi, tayari unaokota nini?
not understanding.
Makopo.
If your intellect is attacked,
Na wako watu ambao kwa kweli miungu imepiga akili zao ni vichaa kabisa huko barabarani.
you become mad, mad people. There are people here, the ghosts have attacked your intellect and you are mad people just in the streets.
Kuna watu umeona wengine waletwa kanisani wamerukwa akili.
See, some people are brought to the church and their mind is,
Ukifuatilia mmoja na si alitoka sijui ni Kigoma, wapi, Bukoba wapi? Bukoba.
one I think I was brought here from Bukoba.
Alikabidhiwa mikoba ya kwao.
It was given the charms from their clan.
Alafu hajafundishwa namna ya kuomba vizuri.
It was not taught how to pray well.
Akaenda akachukua ile mikoba akaichoma.
It took the charms and burned them.
Hajaongozwa na mchungaji wala paroko wala imamu.
It was not led by pastor, even the parish priest, no imam.
Yeye alichukua tu akasema matakataka haya
He just took them and said, all this garbage, I burned them.
na yachoma. Sikiliza mpendwa, kwa tangu amechoma she become mad.
Listen, brethren. From the moment he burned the charms, akawa kichaa.
Unajua kuna mtu mmoja aliniambia nataka nikabidhi mikoba yangu.
Someone said, I want to submit my charms.
Lakini akaniambia evangelist unanisaidieje?
But he told me, Evangelist, how do you help me?
Nikamwambia si ndio nakusaidia tunaichoma. Akaniambia nataka unihakikishie sitachanganyikiwa.
He said to me, I want to assure you, I won't be frustrated.
Wangapi wamewahi kusikia watu wa namna hiyo? Kwa sababu kila aliyejaribu kutaka tu kuikataa, sio kuichoma,
Because everyone who tried to deny them, not burn,
alikuwa kichaa kabisa wa mwili wa damu na nyama.
they run completely mental.
Kwa hiyo ukiona miungu imeenda kwenye eneo la akili, maanake tayari unaokota makopo.
So we see, if you see the ghosts have attacked the area of intellect, you are a mad person.
Miungu inaweza isikufanye uokote makopo kibinadamu,
The good might not cause you not to pick the things,
lakini inaenda kwenye zuio la kiufahamu.
but they go to stop order in the mind.
Una act abnormal.
Unatenda vitu visivyo vya kawaida.
Mume wako anaweza akakushangaa, kwa nini unafanya vitu vya namna hii?
Your husband can be surprised you. Why do you behave like this?
Kwa nini unaongea hivi?
Why do you talk like this?
Kwa nini una matendo ya namna hii?
Why do you have such actions?
Mke wako anaweza kushangaa, tumeoana, kwa nini tunakaa kama dada na kaka?
Your wife can be surprised at you. We are married. Why do we live like a brother and sister?
Na usemi una shida gani?
And don't say, what's the problem?
Una mizimu.
There are ancestral spirits.
You are acting abnormal. Kwa sababu ufahamu wa kawaida unakuonyesha ya kwamba huyu ni mke,
Unatenda kwa namna ambayo si ya kawaida. Because the ordinary mind is telling you this is the wife.
na mke sio kukupikia tu.
And the wife is not just to cook for you.
Ungekuwa unataka mtu akupika ungeagisha kuna mashefu hadi wa kiume,
If you want someone to cook, you can go and employ some chefs.
wafanyakazi wapo huko.
Those are maids.
Halafu baada ya muda uheshimiwi, unasema siheshimiwi huku ndani, natafuta heshima yangu jamani.
After some time,
Sawa. Ukishaanza kuona unatafuta heshima ndani ya nyumba yako, tayari una hiyo heshima.
when you begin to look for respect in your house, already you've missed it.
Why are you acting abnormal?
Kwa nini unatenda katika namna isiyo ya kawaida?
There is something wrong somewhere.
Kuna shida pahala fulani.
Kuna watu wengine wake zao ndo wana mzigo wa maisha kuliko wao.
Some people's wives have got more burdenable life than them.
Hadi watu wanashangaa. Mke ndo anawaza mafanikio, anawaza maono, anawaza nini?
The wife will think about success, think about vision, think about wealth.
Wewe unakoroma tu kama kibobori.
But you are just snoring like Kiboborio.
Wamefungwa ufahamu.
Their mind is charged.
So they are acting abnormal.
Hivyo wanatenda katika namna isiyo ya kawaida.
Yaani watu wakimwangalia namna hiyo wanasema, kai,
When you look at him like this, you say, Kai, shida ni ipi kwa mtu huyu?
what's wrong with this man? Mtu akifungwa ufahamu
If a person's mind is caged,
ana act abnormal ingawa sio kichaa.
anatenda isivyo kawaida, ingawaje not a mad person.
Na ndio maana kuna vitu unatakiwa uvisense kwa watu, unagundua kwa kweli huyu sio yeye. There is a spirit that's operating against.
That's why there are things in people have to sense, this is not him.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 07647115.
44. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa